Kaka, mambo vipi?
Safi, nashukuru Mungu siku ya leo imefika, tumekuja kumaliza shughuli tulioanzisha. Mashabiki wa Simba bado tupo, tunaipambania timu yetu na bado popote Simba atakuwepo na mashabiki wa Simba lazima wawepo, na ndio maana tumekuja MZEE wa Ungo, nimekuja kuisupport timu yangu. Simba bado tunaipenda. Kuteleza sio kuanguka, bali ni kutafuta maisha mengine na kusogea mbele na kuangalia timu yako unaisogeza vipi.
Ukiangalia kumbukumbu ya juzi mlipoteza mbele ya mpinzani wenu wa Young Sports Club. Sasa mmejipanga vipi kuelekea mchezo huu wa kuwania nafasi ya tatu?
Nafasi ya tatu, mashabiki wa Simba tunaiwania pamoja na ndugu yetu Coastal Union, wote anahitaji kunini, kwa sababu kikubwa wote walikuwa wanataka wagombee wachukue ngao, lakini mwisho wa picha tumekosa. Mpira ndio ulivyo, mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kutoa draw. Lakini mechi ya juzi kupo haina draw, inabidi apatikane bingwa. Juma bingwa akapatikana Yanga, anaenda kugombea na Azam. Tumewachia shughuli yao saa 1 usiku, sisi tunacheza saa 9, tukimaliza tunawasubiria wao, tunakamilisha, atachukua nafasi ya tatu atachukua zawadi yake. Mechi inaendelea. Kikubwa watu wengi wanasubiria ligi NBC, tuje tupambane basi. Lakini mtu anaokuja hapa akisema eti mimi nagombea ngao, hiyo ngao mwaka jana ndo aliongea kama sisi tumechukua ngao mbovu ambayo imeoza, leo ndo anagombea wao hiyo hiyo. Maana mashabiki wa Yanga hawaongei fact, lakini mashabiki wa Simba bado tunaipenda. Ndio maana nikwambia kitu kimoja, Simba popote alipo na mashabiki wa Simba tupo.
Unalizungumziaje kikosi ambacho kilichocheza ukapoteza mbele ya Yanga?
Kikosi kile kipo vizuri, bali kuna marekebisho ya mbele, hatuna mmaliziaji, mfungaji hatuna. Hilo tunabidi tuangalie, mashabiki wa Simba pamoja na viongozi wakae walizungumzie hili swala kwa kiundani. Kweli umaliziaji hatuna, mpira tumecheza, mashabiki wa Yanga wenyewe wamekubali kama Simba mpira walicheza, tumemiliki mpira. Kama shabiki wa Yanga akija hapa amesema kama sisi tumemilikiwa na mpira, aje aongee fact yake, kacheza nini, kafanya nini, aje aongee. Lakini mashabiki wa Simba na wa Yanga wanaojua mpira wamesema kabisa Simba wamecheza mpira, timu wanayo, na timu ni wachezaji wengi ni wapya, hawajapata nini muunganiko. Kama Mukwala kweli ni mchezaji mzuri, anacheza mpira, lakini kwenye umaliziaji bado. Lakini tunampa nafasi, atacheza na tutamwangalia Mukwala, atatusaidia kwenye timu yetu. Kama atashindwa, watakuja wengine watatusaidia. Na mpaka sasa hivi timu kama timu ipo inatafuta striker, bado dirisha halijafungwa, tunatafuta striker wa kuja kumalizia. Ujue kuna watu ambao tumewaacha ambao walikuwa wanastahili wabaki Simba kama Baleke. Baleke ujue ni mtu ambaye kwenye goli analiona. Unaona vizuri? Hata nani tulomwacha Moses Phiri goli kwa analiona. Sasa sisi tumebaki na viungo tu wachezeshaji, lakini mmaliziaji hakuna. Mashabiki wa Simba hilo tumelijua na tutapambania hilo, viongozi nao wenyewe wameliona. Lakini sisi tunachokitaka mpira leo utaisha, ni amani, lakini nahakikisha leo Azam anachukua ubingwa, lakini Yanga hachukui.
Azam anachukua ubingwa ila Yanga hachukui. Kwa nini?
Kwa nini? Wale watoto wamejipanga. Wewe nitajie watoto wamenipigia Kosi goli 5. Kosi mwaka huu kashika nafasi ya 4 kwenye ligi. Kosi ni timu nzuri, ushaona vizuri. Tumegombaniana pamoja na Lameck Lawi, Lameck Lawi mpaka anabaki Kosi kwa sababu Kosi wapo vizuri, wana viongozi imara. Lakini Azam kanipigia mtu 5. Maana yake Yanga leo ana hatari, kama wamekoswa goli 3, goli 2 lazima wapigwe. Hilo swali lazima nikwambie kabisa, na nipo MZEE wa Ungo kwa sababu mimi sitoki humu ndani. Lazima niongee ukweli. Yanga leo amekosa kosa kwa Azam. Wale watoto wa Bakhresa, watoto wa lambalamba wale wana utamu, wana uchu. Goli 3 au 2 lazima wapigwe Yanga.
Wanataka kuniambia leo Yanga watalambishwa ice cream?
Leo lazima alambe, alafu unasitoshe mtoto mdogo akishapewa ice cream analala. Lazima apigwe leo Yanga. Yanga lazima leo achezee. Na mimi nakwambiaje? Mimi mechi sitoki sababu mechi ya leo ukilipia saa 9 umeenda moja kwa moja mpaka saa ngapi? Saa 1. Maana mimi MZEE wa Ungo sitoki. Na kama Yanga hajakufa na Azam leo, wachukue kiwembe waninyoe kipara. Mashabiki wa Yanga wachukue kiwembe waninyoe kipara. Siku ile mimi nimekuja umenionea huruma yenyewe, nikamwambia ninyoeni kipara, amesemaje? Oh, MZEE wa Ungo, sisi tukikunywa kipara tunakuvunjia heshima sababu ananijua. Mimi naongea fact. Mashabiki wa Yanga, mimi nasemaje leo? Wameshinda, wamemfunga Azam. Kuanzia leo mimi natoka zangu kule naenda zangu katikati ya uwanja, naachia kinyesi pale pale katikati ya uwanja, naachia kinyesi haja kubwa na iacha pale. Nasema.